Me say I'm born again this morning.
Acha aseme na ameokoka asubuhi.
Kindly, amen. Hatujazoea kuhubiri hivi, but we have to do it.
One, two.
Amen. We are not used to preach in English,
Hatujazoea kuhubiri kwa lugha ya Kimombo, lakini kwa sababu ndugu yetu
but because of our brother, we will do it in English today.
tutafanya siku ya leo kwa lugha ya Kimombo
And the Lord to bless us.
na Mungu atatubariki.
Amen.
Amen.
There was a message that I was handling last week
Kuna message alikuwa anahubiri last week.
about divine exchange.
Ilikuwa about divine exchange.
And that is what we are going to hear today.
Na hiyo ndio tunayosikiza siku ya leo.
As I was praying and listening to the voice of the Lord
Alipokuwa anaomba na kusikiza neno ujumbe kutoka kwa Mungu
on what to bring to us this day,
yenye Mungu alipotuletea siku ya leo,
I heard in my spirit that this message is not done,
alisikia kwa nafsi yake
that this message is not over.
kumbe kuwa huu ujumbe hauko umeisha.
And that is why we are going to handle the same message this day.
Kwa maana hiyo ndio maana atafanya ujumbe tena.
I want us to look at the Word of God.
Nataka kuangalia katika neno la Mungu.
We are going to read two scripts,
Tutaangalia katika scripture mbili na Mungu atatubariki sana.
and the Lord is going to bless us. The book of Kings chapter 3,
Katika kitabu cha 1 Kings chapter 3 verse 20 to 21.
verse 20 to 21. 1 Kings chapter 3, verse 20 and 21. First Kings chapter 3, verse 20 and 21.
Ufalme wa Kwanza 3:20 hadi 21.
Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus Christ, we pray that you are going to minister to us in the mighty name of Jesus. Even as you deliver the message, we pray for the spirit of unity in the mighty name of Jesus. Speak to our lives more than ever before, in Jesus' name. Amen. The Bible says, and she arose at midnight and took my son from beside me, and while thine handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead child in my bosom. Verse 21. And when I rose in the morning to give my child suck, behold, it was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son which I did bear. Amen. Verse 22. And the other woman said, Nay, but the living is my son, and the dead is my son. And this said, No, but the dead is thy son, and the living is my son. Thus they spake before the king. Next verse. Then said the king, the one said, This is my son that liveth, and thy son is the dead. And the other said, Nay, but thy son is the dead, and my son is the living. Next. And the king said, Bring me a sword. And they brought a sword before the king. Next verse. And the king said, Divide the living child in two, and give half to the one and half to the other. Finally, verse 26. Then spake the woman whose the living child was unto the king, for her bells yearned upon her son. And she said, O my Lord, give her the living child. And in no wise said, but the other said, Let it be neither mine nor thine, but divide it. Finally, then the king answered and said, Give her the living child. And in no wise said, She is the mother thereof. I think we can proceed. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Today we are speaking about divine exchange.
Siku ya leo tunaongea kuhusu ujumbe wa Divine Exchange.
And when we look at that portion of the scripture,
Na tukiangalia katika ujumbe,
the Bible says there were two women,
Biblia inasema kulikuwa na wanawake wawili,
and the Bible says they were prostitutes.
na Biblia inasema walikuwa makahaba,
And the Bible says they lived in the same house,
na Biblia inasema walikuwa wanaishi katika nyumba moja, na walikuwa wanalala kwa kitanda kimoja.
and they shared the same bed. And the Bible says they both conceived,
Na Biblia inasema Wote walikuwa wajawazito
And they brought forth a male child.
na wote wakazaa watoto wa kiume.
And the Bible says, one night, one woman lay down upon her child.
Na Biblia inasema usiku moja mwanamke mmoja akalalia mtoto wake
And she woke up in the middle of the night.
na akaamka katikati ya usiku
And she realized that the child was dead.
na akagundua kuwa mtoto wake alikuwa ashaiaga dunia.
And the Bible says she took the dead child
Na Biblia inasema alichukua mtoto aliyekufa
and laid it at the bosom of the other woman.
akamchukua akamwekelea katika mama ule mwingine,
And she took the living child
na akachukua ule mtoto alikuwa uhai akamwekelea katika upande wake, na kulikuwa na exchange.
and placed it upon her bosom. And there was an exchange. Amen.
Amen. Kubadilishiwa.
Praise the name of the living God.
Amen.
There was an exchange.
Kulikuwa na kubadilishiwa.
I want you to know
Anataka mjue
that the enemy,
kuwa adui
he operates by exchange.
anaoperate kwa kubadilisha.
The devil has nothing of his own.
Ibilisi ana kitu yake peke yake,
He has no idea which is genuine.
ana ujumbe, ana mawazo ya kivyake.
Anything that he does, he will copy from somewhere.
Kitu yote anachofanya lazima atoe mahali fulani.
Now, the Bible says, when the other woman awoke,
Biblia inasema wakati yule mwanamke mwingine aliamka, alichukua mtoto wake akajaribu kumnyonyesha, lakini mtoto alikuwa ashaiaga dunia.
she took her child and tried to suck the child, but the child was dead. Now, the Bible says, when he considered closely at this child,
Biblia inasema wakati alipoangalia mtoto kwa nafsi,
she realized that it was not her child.
akagundua kuwa si mtoto wake,
She realized that this was not her genuine child.
akagundua kuwa mtoto wake wa kipekee.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And so there was a quarrel.
Na kuwa kulikuwa na magombano,
And they started to quarrel.
wakaanza kugombana,
And each one of them was saying,
wakagombana, na kila mtu alikuwa anasema kuwa mtoto alikuwa anaishi ni wake na mtoto aliyekufa ni wako.
the living child is mine, and the dead child is yours. This woman said that.
Huyu mwanamke alisema hivyo na huyu mwanamke mwingine alisema hivyo hivyo.
And the other woman said the same. And because in every kingdom,
Na kwa sababu katika kila ufalme
there is a chain of authority,
kuna uongozi.
I believe they took the case maybe to a chief. Maybe they took the case to the chief.
Maybe walichukua hiyo kesi kwa chief
And the chief could not handle the case.
na chief hakuweza kuhandle hiyo kesi,
They took it to the next judge.
walichukua kwa church,
Maybe an elder
maybe elder kwa hiyo kijiji
of a village. He tried to handle the case, but it was impossible.
akajaribu kusuluhisha hiyo kesi, lakini alishindwa.
They took the case to the highest authority.
Wakachukua hiyo kesi kwa aliye na mamlaka.
Finally, the case was taken to King Solomon.
Mwisho walichukua hiyo kesi kwa Mfalme Sulemani.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And they brought the drama before the king.
Wakaleta huyo mchezo kwa King Sulemani,
And every woman was claiming that the living child is hers.
na kila mwanamke alikuwa anasema mtoto aliyeishi ni wake,
Every woman was saying, this child, the living child is mine,
na kila mwanamke alikuwa anasema mtoto aliyeishi ni wake na mtoto aliyekufa ni wa huyo mwingine.
and the dead child is yours. And they continued for some minutes.
Na waliendelea kwa muda mrefu,
And Solomon looked intently at them.
na King Sulemani aliwaangalia sana,
He tried to judge that case.
akajaribu kusuluhisha hiyo kesi,
He thought how he's going to handle the issue.
akafikiria jinsi angeweza kusuluhisha hiyo kesi,
And the women, they could not keep quiet.
nao wanawake hawangeweza kukimya.
Of course, we know women are good at that.
Kwa maana hii tunajua wanawake wako wazuri kwa hiyo,
They are good at making noise.
wako wazuri kwa kupiga kelele.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Especially when there is a case.
Especially wakati kuna kitu ya kusuluhisha.
If you are a man, never argue with a woman.
Kama wewe ni mwanamke na kama wewe ni mwanaume na jai kuwa kwa kesi na mwanamke,
Please don't try.
usijaribu.
You cannot outdo them.
Huwezi mshinda.
Now, this case was so bad
So hii kesi ilikuwa mbaya sana,
because it was about two women.
kwa sababu ilikuwa ni katikati ya wanawake wawili
And they had carried the living child.
na walikuwa wamebeba huyu mtoto aliyekuwa anaishi.
No one was interested with the dead child.
Hakuna aliyekuwa na haja na huyu mtoto aliyekufa.
So they were quarreling about the living child.
Kumbe walikuwa wanagombania mtoto aliye
And they were about to tear the child down.
Na walikuwa wanataka kumtoanisha mtoto.
Solomon looked at them.
Sulemani aliwaangalia na akasema, kujeni chini,
And then he said, please come down. Please come down.
tulieni.
And they kept quiet.
Na wakatulia.
Now the Bible says, Solomon said, bring me a sword.
Na Biblia inasema Sulemani akasema, nileteni upanga, nileteni upanga.
Bring me a sword. And they brought the sword before the king.
Na wakaleta upanga kwa Sulemani.
And the king said, divide the living child into two.
Na Sulemani akasema, kata huyu mtoto mara mbili, nusu mbili.
Divide the living child into two.
Kata huyu mtoto nusu mbili.
Now, brothers and sisters,
Wadada na
the Lord was ministering to me.
Bwana alikuwa ananena.
When this case could not be sorted,
Hii kesi wakati ilikosa kusuluhishwa,
Solomon said, bring me the sword.
Sulemani alisema nileteni upanga.
Now, if you read the word of God in the book of Ephesians chapter 6 and verse 17.
Ukisoma ujumbe katika kitabu cha Waefeso
6 and verse 17.
6:17,
Media, Ephesians chapter 6 verse 17.
Waefeso 6:17,
And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. And the sword of the Spirit,
na upanga wa kiroho wenye ni neno la Mungu.
which is the word of God. Now the sword signifies the word of God.
Upanga ni kamili na neno la Mungu.
When Solomon had a case,
Wakati Sulemani alikuwa na kesi na ilikuwa ngumu sana na hangeweza kuisuluhisha, alisema nileteni upanga.
and it was a difficult case, and he could not be able to handle it, he said, bring me the sword. The sword is the word of God.
Na upanga ni neno la Mungu.
This woman whose son was exchanged,
Na huyu mwanamke mwenye mtoto wake alibadilishwa,
when he heard that the child should be divided into two,
wakati alisikia mtoto angekatwa kwa nusu mbili, alisema katika mfalme,
he told the king, please give her the child.
alisema mpe mtoto.
Don't kill the child.
Alisema usimuue mtoto.
Take the child.
Alisema chukua mtoto, acha huyu mwanamke mwingine akuwe na mtoto.
Let her have the child. But the other woman said, praise the name of the living God, divide the child into two, so that he will not be hers
Na huyu mwanamke mwingine alisema, Bwana asifiwe, kata mtoto kwa nusu mbili, ndio mtoto asikuwe wake, asikuwe wangu.
or mine. And Solomon said, stop.
Na Sulemani akasema wacha.
And Solomon said, give the living child to this woman.
Na Sulemani akasema pewa mtoto aliye uhai kwa huyu mwanamke mwingine.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
We are speaking about divine exchange.
Tunaongea kuhusu ubadilishaji wa kiungu.
Wa kiungu. Today, we refuse every kind of exchange.
Siku ya leo tunakataa ubadilishaji wowote.
We refuse every kind of exchange.
Tunakataa ubadilishaji wowote.
We cancel every kind of exchange.
Tuna nullify.
We must live our life to the fullness.
Lazima tuishi maisha yetu ukamili.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Any kind of exchange that is planned in our lives,
Ubadilishaji wowote yeyote yenye imepangwa katika maisha yetu tunakataa kwa jina la Yesu.
we cancel it today in the name of Jesus. By the authority of the word, mamlaka, which is the sword of the Spirit, we cancel every exchange.
Kwa mamlaka ya neno yenye ni upanga wa kiroho, tunakataa ubadilishaji wowote.
Solomon said, bring me the sword.
Sulemani alisema nileteni upanga.
Today we take the sword and we declare by the word of God, we refuse every kind of exchange.
Siku ya leo tunachukua upanga na tunasema kwa neno la Mungu, tunakataa ubadilishaji wowote.
Our destinies are not going to be exchanged. Our destinies are not going to be changed.
Hatima yetu haitaweza kubadilishwa.
Our lives are not going to be exchanged.
Maisha yetu hayataweza kubadilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Solomon said, bring me the sword.
Sulemani alisema nileteni upanga.
Today I bring you the sword that will cancel every kind of exchange in your life.
Siku ya leo tunawaletea upanga yenye itatoka kila kitu ya ubadilishaji katika maisha yako.
I bring you the sword of the word of God.
Tunawaletea upanga wa neno la Mungu.
Solomon said, bring me the sword.
Neno Sulemani alisema nileteni upanga.
And when the sword was brought,
Na wakati upanga uliletwa,
the sleeping child was restored to her mother.
ule mtoto aliyekuwa anaishi alirudishwa kwa mama yake.
Today, by the authority of the word,
Siku ya leo kwa mamlaka ya neno la Mungu,
anything that has been stolen in your life,
kitu yoyote imechukuliwa kwa maisha yako,
anything that has been exchanged in your life, I declare
kitu yoyote imebadilishwa kwa maisha yako, Kitabu cha Mwanzo,
the Bible speaks about a woman called Tamar.
Biblia inaongelea kuhusu mwanamke aliyekuwa anaitwa Tama.
And this woman was married by one of the sons of Judah.
Na huyu mwanamke alikuwa ameolewa na watoto wa Juda.
And the Bible says that the firstborn died.
Na Biblia inasema kuwa mtoto wa kwanza alikufa
Then she was remarried by the secondborn of Judah.
na akaolewa mtoto wa pili wa Juda.
And the Bible says he also died.
Na Biblia inasema na huyu mtoto pia akakufa.
So Judah sent him away.
Juda akamtuma huyu mwanamke aende, akamfukuza.
Akamfukuza. He sent her away.
Alimfukuza aende.
Now the Bible says, one time Judah was shearing his sheep.
Biblia inasema wakati mmoja Juda alikuwa
Akinyoa mango.
akinyoa manyoya,
And she went and stayed with this woman.
akaenda akakaa na huyu mwanamke,
Because she transformed herself and pretended to be somebody else.
kuwa alikaa
Pretended to be somebody else. Jigeuza mtu mwingine.
akajigeuza kuwa mtu mwingine.
And then this woman,
Huyu mwanamke,
the Bible says she conceived.
Biblia inasema kuwa akakuwa mjamzito
And there were two sons in her womb.
na watoto walikuwa wawili kwa tumbo lake.
And when the time to give birth came,
Na wakati ulipofika alipokuwa anajifungua,
the Bible says the firstborn removed the hand.
Biblia inasema mtoto mkubwa alitoa mkono.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
She removed the hand.
Mtoto alitoa mkono.
And the doctor who was helping this lady,
Na huyu daktari alikuwa anasaidia huyu mwanamke,
he tied a red thread around the hand.
alimfungia kitambaa chekundu katika mkono wake.
And she said, this is the firstborn.
Na akasema huyu ndio mtoto wake wa kwanza.
But when she took the hand in,
Wakati alirudisha mkono ndani,
the Bible says the second born fought.
Biblia inasema mtoto wa pili alikataa.
He fought.
Alipigana na akakuja wakiwa wa kwanza.
And he came out fast. And when he was born,
Na wakati alipozaliwa, babake akasema, wewe ni mpiganaji,
the father said, you are a fighter. Your name will be called Perez.
jina lako utaitwa Perez.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
If you look at the genealogy of Jesus Christ,
Wakati unaangalia upangiliaji wa Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa amezaliwa,
the way he was born, you realize that the red is not mentioned,
utagundua kuwa Zeleda kuwa amementioniwa.
but Perez is mentioned.
Lakini Perez alikuwa ametajwa.
Now, there was an exchange in the womb.
Kulikuwa na ubadilishaji katika tumbo la mama.
The firstborn removed the hand,
Mtoto wa kwanza alitoa mkono
and a red scarlet was tied around his hand.
na akafungiwa kitambaa chekundu katika mkono wake.
And the nurse who was helping the woman said, you are the firstborn.
Na huyo daktari alikuwa anasaidia mwanamke, alisema wewe ndio mtoto wa kwanza.
But when he took the hand back,
Lakini wakati alirudisha mkono ndani, kulikuwa na upiganaji katika tumbo,
there was a battle in the womb. And Perez came out first.
na Perez akakuja akiwa mtoto wa kwanza.
Today, by the authority of the word, even if there was a battle before you were born,
Siku ya leo, kwa mamlaka ya neno la Mungu, hata kama kulikuwa na upiganaji kabla uzaliwe na kulikuwa na ubadilishaji,
and there was an exchange, I cancel it in the name of Jesus.
tuna cancel it in the name of Jesus.
And I declare you are going to have your position restored.
Na tunanena kuwa utarudishiwa.
There was a fight in the womb.
Kulikuwa na upiganaji katika tumbo,
And the second born became the firstborn.
na mtoto wa pili akakuwa mtoto wa kwanza.
Today, by this word,
Siku ya leo, kwa neno la Mungu,
may you recover your position.
hebu chukua mamlaka yako.
Anything that was exchanged when you were in the womb, I declare by the authority of the word, may you have your restoration.
Kitu yoyote iliyochukuliwa ukiwa mdogo, kwa neno la Mungu, chukua mamlaka yako.
I say, may you have your restoration.
Chukua mamlaka yako.
You know, there are people that their battles of destiny and life,
Hakuna watu, kumekuwa na vita kuhusu kwa ajili ya maisha yao.
their battles of destiny and life,
Hakuna vita kwa hatima ya maisha yao.
they began before they were born.
Ilianza kabla wazaliwe.
Okay, a story I was told by my grandmother.
Story alikuwa ameambiwa na shosho yake,
I have one day that is black.
ako na kucha moja yenye ni nyekundu, nyeusi.
A story I was told by my grandmother.
Hadithi alikuwa ameambiwa na shosho yake.
How true it is, I don't know.
Venye ni ukweli hajui.
When my mother got married to my father,
Wakati mamake aliolewa kwa baba yake, walikuwa na mkorofishano
they had a quarrel. And they decided to part Ways.
na wakaamua kila mtu aende kivyake.
But since my mother was pregnant,
Na kwa sababu mamake alikuwa mjamzito,
my father beat my mother,
baba yake alipiga mama yake,
and he wanted me to be miscarried.
na alikuwa anataka yeye atolewe kabla ya wakati wake.
My father did not want me to see the light of the day.
Baba yake hapo anataka aone
Mwanga wa mchana.
mwanga wa mchana.
So she beat my mother.
So alimpiga.
So my grandmother was telling me
So shosho yake alimwambia
that this black finger,
kuwa hii kidole nyekundu nyeusi
I was born with it, and they suspect,
alizaliwa nayo, na wanafikiria huwa they think kuwa baba yake
huwa wanafikiria that my father kicked the womb of my wife, of my mother,
alipiga tumbo la mama yake
so that I be miscarried.
aweze kutoka kabla ya wakati wake.
And that is the origin of the black finger.
Na huo ndio mwanzo wa kidole nyeusi.
So I'm trying to say, there are people seated in this auditorium.
Anajaribu kusema kuna watu wamekaa katika huu mkutano,
Your battle of destiny
vita za hatima yako
began when you were in your mother's womb.
ilianza ukiwa katika tumbo la mama yako.
You know, there are children that are born
Kuna watoto wanaozaliwa
and the parents did not intend to give birth to them.
na wazazi hawakuwa wanataka kumzaa.
Especially when you are born in a family, in an illegitimate family. Especially when you are born in a family that is not well to do.
Especially ukizaliwa kwa family zenye hazija,
Maybe your mother was a side chick.
maybe mamako alikuwa na mpango wa kando, alikuwa wa mpango.
Alikuwa wa mpango. Amen.
Amen.
When you are pregnant, when you are conceived
Wakati uliokuwa umebebwa
in that condition,
katika hiyo hali, Bwana asifiwe.
praise the name of the living God. When you are born in that condition, and maybe your father divorces your mother or separates your mother when she is pregnant of you.
Wakati ulizaliwa na hiyo hali, na kwa sababu hiyo baba yako wakaachana ukiwa haujazaliwa, Bwana asifiwe.
Praise the name of the living God. Sometimes the mother keeps saying,
Wakati mwingine mama anasema
I don't like this pregnancy.
asipendi huu ujauzito,
This is a problem to me.
huu ujauzito ni shida kwangu.
There is a story in the Bible.
Hakuna story, kuna ujumbe katika Biblia,
There is a story in the Bible
kuna hadithi kwa Biblia.
of one man called Jabez.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Jabez.
The Bible says when he was conceived,
Biblia inasema wakati alikuwa amebebwa kwa tumbo la mama yake,
I don't know what problem was there in the family.
hajui kulikuwa na shida gani katika hiyo familia.
The Bible is silent about it.
Biblia iliandika juu ya ujumbe, walinyamaza hiyo katika, lakini wakati alipozaliwa
Walinyamaza. But when he was born, his father called him Jabez.
mamake alimuita Jabez.
That is First Chronicles 4:9.
Katika kitabu cha Nyakati ya kwanza 4:9.
Nyakati. The Bible says, and Jabez was more honorable than his brethren.
Biblia inasema Jabez alikuwa mtu wa kuheshimiwa sana kuliko mandugu zake,
And his mother called his name Jabez,
na mama yake alimuita jina Jabez ikisema,
saying, because I bore him with sorrow.
kwa sababu hii
Nilizaa kwa huzuni.
nilikuzaa kwa uchungu, kwa huzuni, kwa huzuni.
With sorrow. Now, I don't know what kind of trauma the mother of Jabez had.
Hatujui shida ambayo mama ya Jabez alipitia,
But when she gave birth to this son,
lakini alipomzaa Jabez alimuita Jabez.
he called him Jabez. The word Jabez interpreted means pain.
Jabez ikiwa imetafsiriwa inamaanisha huzuni, uchungu, uchungu.
Tafsiri. Uchungu. The mother gave birth to a son.
Mama Jabez alimzaa Jabez.
Imagine he called him pain.
Hebu fikiria alimuita uchungu.
I can try to imagine.
Anaweza jaribu kufikiria
Maybe the relationship was not working.
uhusiano maybe haukuwa mzuri.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Between the mother of Jabez
Kupitia mama ya Jabez na baba ya Jabez,
and the father of Jabez, I don't know what kind of pain the mother of Jabez
Gani yenye mama Jabez alipitia,
But she called him pain.
lakini alimuita uchungu, lakini alimuita Jabez yenye inamaanisha uchungu.
She called him Jabez, which means pain. So the battle of his destiny
Vita ya hatima yake
began when he was in the mother's womb.
ilianza akiwa katika tumbo la mama yake.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
After the service,
Baada ya ibada
you can ask your neighbor how he was born.
unaweza uliza jirani yako venye alivyozaliwa,
And if he does not know the story,
na kama hajui hadithi yake,
hadithi, it is good to inquire from your family people.
ni vizuri kuuliza watu wa familia jinsi yako.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Destinies began battles in the battle.
Hatima,
The battles of destiny,
vita za hatima
they begin in the womb.
zinaanza katika tumbo la mama yake.
Any child that has a great destiny,
Mtoto yoyote aliye na hatima kubwa,
there is a problem before he is born or immediately after he is born.
kuna shida kabla azaliwe ama baada ya kuzaliwa.
Ask the book of Genesis.
Uliza kitabu cha Mwanzo,
It will tell you when Moses was born, there was a problem.
itakuambia wakati Moses alipozaliwa kulikuwa na shida.
The king of Egypt passed a law and a decree.
Mfalme wa Egypti alipitisha sheria na akasema
Sharia. And he said, all the male children should be killed.
watoto wote wa kiume wauliwe.
Ask the book of Matthew,
Uliza kitabu cha Mathayo, wakati Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa,
when Jesus was born, because the enemy can sense great destiny.
kwa sababu shetani anaweza jua wakati kuna hatima mzuri.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
King Herod passed a law.
Mfalme Herodi alipitisha sheria na akasema
Sheria. And he said, every child 2 years and below,
kila mtoto miaka 2 na kurudi chini wacha wauliwe.
let them be killed. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
And when they were passing these laws,
Na wakati walikuwa wanapitisha hii sheria,
they were trying to exchange the destiny of these children.
walikuwa wanajaribu kubadilisha hatima za watoto.
They were trying to kill great destinies.
Walikuwa wanajaribu kuua hatima kubwa.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let me say a few things before I'm done.
Hata aseme vitu chache kabla amalize.
Causes of exchange. Causes of divine exchange. Now, number one,
Nambari 1, unafaa kujua
you need to understand that if you plant an evil seed,
ukipalilia mbegu mbaya,
if you sow an evil seed,
ukipanda mbegu mbaya,
there your harvest of tomorrow
mavuno yako ya kesho
is determined by the seed of today.
itakuwa ni kwa sababu ya kupanda kwako kwa jana.
For example, the book of Genesis 29
Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo 29,
and verse 22 to 25, it speaks about Jacob and Laban.
yes, inaongea kuhusu Jacob na Laban.
Amen.
Amen.
Now the Bible says that Jacob went to stay in Laban's house.
Biblia inasema Jacob alienda kukaa katika nyumba ya Laban, na wakati alipokuwa pale, Laban alikuwa ni anko yake, so alimuita
And when he was staying there, Laban was his uncle. Uncle. So he called him. He told him, it is not good you work for me free of charge.
na akamwambia, si mzuri unifanyie kazi bure,
So name your wages and you will work for me.
sema jinsi unavyotaka nikulipe
And then you will work for me.
na utanifanyia kazi.
And Jacob named his wage.
Na Jacob akasema jinsi alivyokuwa anataka kulipwa.
Now the Bible says Laban is
Biblia inasema kuwa Laban alikuwa na watoto wazuri wa kike wawili, na wa kwanza alikuwa anaitwa Rachel
wawili. One was called Rachel, and the second one was called Leah.
na wa pili alikuwa anaitwa Lea.
And Jacob said, I will work 7 years for you,
Na Jacob akasema, nitafanya kazi miaka 7
and then you will give me Rachel as my wife.
na utanipea Rachel kama mke wangu.
Now you need to know that Leah was the firstborn.
Unafaa kuwa unajua Lea alikuwa mtoto wake wa kwanza.
But the Bible says she was ill-eyed.
Biblia inasema kuwa alikuwa na shida ya macho.
Yes, she was ill-eyed.
Alikuwa na shida ya macho.
You know when you look at ladies,
Wakati unapoangalia
wanawali, when we look at them, in most cases we as men, we look at the outside beauty.
Wanawali, wakati tunawaangalia kwa muda mwingi, sisi wanaume huangalia vitu tunazoona.
Say amen.
Amen.
Can the men say amen? So the Bible says Rachel was well favored.
Biblia inasema kuwa Rachel alikuwa na umbo mzuri,
Umbo mzuri. But Leah was ill-eyed.
lakini Lea alikuwa na shida ya macho.
And so Jacob said, I will work for you 7 years,
Na Jacob akasema, nitakufanyia kazi miaka 7
and you will give me Rachel as my wife.
na utanipea Rachel kama bibi yangu.
And the deal was struck between the two. Wakakubaliana.
Na wakakubaliana.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Now he worked for 7 years.
Alifanya kazi miaka 7.
I don't know how many men can work for 7 years to get a wife.
Hatujui ni wanaume wangapi wanaweza fanya kazi miaka 7 kupata mwanamke au kumlipia mahali.
To pay for the dowry. If you are seated next to a husband, please ask him, can you work for 1 year?
Kama umekaa karibu na mwanaume aliyeoa, muulize unaweza fanya kazi miaka 7.
Come on, come on. Please ask your neighbor. If you are sitting next to a man who is married,
Tafadhali umuulize, uliza kama uko karibu na mwanaume aliyeoa,
you can ask him whether you have paid the dowry
unaweza muuliza kama amelipa mahali
and for how many years he can work to get a wife.
na miaka ngapi anaweza fanya kazi kupata mke.
Now Jacob said, I will work for you 7 years,
Jacob alisema nitakufanyia kazi miaka 7 na unipe Rachel kama mke wangu.
and you give me Rachel as my wife. Now they stayed in the same compound,
Walikaa katika zingira moja,
but Jacob could not have Rachel
lakini Jacob hakuweza kukuwa na Rachel
because she must complete the part of the deal
kwa sababu lazima angeweza kutimisha miaka yake 7 ndiye aweze kupewa Rachel.
to be given Rachel. Now after 7 years,
Baada ya miaka 7
he went to Laban.
alienda kwa Laban.
I believe he was looking at the calendars,
Tunaamini kuwa alikuwa anaangalia kalenda yake,
the years, the days, and the months,
miaka, siku na masaa,
and even the hours.
na hata masaa.
Masa. And when the day dawned,
Na wakati siku ilipofika, alienda kwa Laban na akaambia Laban,
he went to Laban. He told Laban, my part of the deal is done.
kazi yangu nishakamilisha,
So give me Rachel as my wife.
nipe Rachel kama mke wangu.
The Bible says they organized a ceremony.
Biblia inasema walipanga karamu
Come on. And they invited the neighbors.
na wakaalika majirani.
Now, after the ceremony,
Baada ya hiyo sherehe,
according to the culture of Laban's village and city,
kulingana na tamaduni za hiyo kijiji,
after the ceremony,
baada ya hiyo sherehe
the girl or the wife was brought at night.
mke angeletwa huo usiku.
And so, after the ceremony, Laban brought Leah instead of Rachel.
Na kwa sababu hiyo, baada ya hiyo sherehe, Laban alileta Lea badala ya Rachel,
And so, I think Jacob called him Rachel.
na Jacob ni kama alimuita Rachel.
Akamuuliza, Rachel, are you here?
He asked Rachel, are you here?
And she answered, yes, I'm here.
And she answered, na akajibu, niko hapa.
They stayed together.
Na wakakaa pamoja.
In the morning, when the light came and looked at her,
Na asubuhi hiyo, wakati mwanga ulikuja na akamwangalia,
she was very embarrassed.
alikuwa amenusulika sana,
He was very disappointed.
alikasirika sana.
Very early in the morning, he went to Laban.
Asubuhi sana alienda kwa Laban
And he knocked the door.
na akangongea mlango, na Laban akatoka nje na akamuuliza nini hii, na akamwambia,
And Laban came out. And he asked Jacob, what is it? And he told him, I worked for Rachel for 7 years,
nilifanya kazi miaka 7 kwa Rachel,
but you gave me Leah.
lakini ukanipea Lea.
Laban told him, brother, cool down.
Laban akamwambia Jacob, kuja chini, tulia.
Yeah, tulia, tulia, tulia. He told him, according to our culture,
Alimwambia kulingana na tamaduni zetu,
you cannot marry the second born before the firstborn is married.
huwezi oa mtoto wa pili kabla wa kwanza hajaolewa.
So that is why I brought Leah to you.
Ndio kwa maana nilikuletea Lea,
But if you are still interested in Rachel,
na kama bado unamtaka Rachel,
you can work for another 7 years.
unaweza fanya kazi miaka 7,
And then you have Rachel.
na kwa maana hiyo utakuwa Miaka zingine 7 na akapewa Rachel.
Then he was given Rachel. Now, what was the cause of that exchange?
Nini ilifanya huo ubadilishaji?
When Jacob was in his father's house,
Wakati Jacob alikuwa kwa nyumba ya baba yake,
you can remember what he did to Esau.
unaweza kumbuka nini alifanyia Esau?
He pretended to be Esau,
Alijifanya kuwa Esau na baba yake akambariki.
and he was blessed by his father. So, the seed of today
Mbegu ya siku ya leo
is the harvest of tomorrow.
ndiyo uvunaji wa kesho.
There are people who con people,
Kuna watu wanadanganya watu
and they con them some money.
na wanawanyang'anya pesa.
Do not be deceived.
Usidanganywe.
What you sow today,
Unachopanda siku ya leo utavuna siku ya kesho.
you will reap tomorrow. So number one cause of divine exchange,
Nambari moja ya ubadilishaji
it is sowing evil seeds.
ni kupanda mbegu mbaya.
Amen.
Amen.
Jacob sowed.
Jacob alipanda.
Laban was not there when he was sowing.
Laban hakuwa wakati alipokuwa anapanda,
But the Bible says in Genesis 2:8,
lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 2:8,
seed time and harvest time will never cease.
upandaji na uvunaji hautatoka.
Amen.
Amen.
So whatever you sow,
Chochote utakachopanda,
always remember one day
kuwa ukikumbuka kuwa
you are going to harvest.
siku moja utavuna.
Number two.
Nambari mbili, nambari ya pili.
Before I go to number two, before I move to number two,
Kabla hajaenda nambari ya pili,
I saw a picture in the Facebook.
aliona picha katika mtandao wa Facebook.
A young man wanted to have a woman and marry her.
Kijana mmoja alikuwa anataka kukuwa na mwanamke na mali
Amoa.
amuoe.
So she met her at night.
So alimkuta wakati wa usiku,
Na wakaenda wakakaa pamoja. They went and lived together.
wakaenda wakakaa pamoja.
In the morning, when the woman went to bathroom and came back, when she went to the bedroom and bathed and came out,
Wakati wa asubuhi, wakati alienda akaoga na akarudi,
the young man ran away
huyo kijana mdogo alitoroka.
because it was a grandmother.
Na kwa sababu alikuwa ni mtu amezeeka,
You know, she had applied a lot of foundations on the face.
alikuwa amejipodoa sana,
She had applied foundation and finishing.
alikuwa amejipodoa ile kabisa.
You know, when you are building,
Wakati unapojenga
there is what we call foundation.
kuna kitu inaitwa mwanzo
And there is what we call finishing.
na kuna kitu inayoitwa kumalizia.
So this woman had applied foundation and finishing.
Huyu mwanamke alikuwa
So when the young man saw her in her true colors,
wakati huu mwanamume alimwona akiwa sasa ni yeye,
he ran away from her,
alikimbia kwa mbio sana
saying, you are not the one that I found yesterday.
akisema kuwa si wewe nilikuta siku ya jana.
So young men who are not married,
Vijana wadogo ambao hawajaoa,
wachaneni na hao wasichana wa makeup.
achaneni na wasichana, leave alone the women of makeup.
Yeah. That's a counsel from an elder.
That is a counsel.
Na watu wa foundation wachaneni nao. Tunaweza kufanya harusi na kesho useme sio yeye.
We can do a wedding and tomorrow you say it's not you.
Anyway, there is an age that comes when women are 50 and above.
Kuna wakati unapofika wakati wanawake wako miaka ya 50 na kupita,
They say there is an age crisis.
wanasema
Age crisis. Kuchanganyikiwa kwa miaka.
kuna kuchanganyikiwa kwa miaka.
So that's when you find a woman in 50, she's trying to behave like a teenager.
Hapo ndipo utapata mwanamke akiwa miaka ya 50 akijaribu,
And even when men clock 50,
hata wanaume wanapofika miaka ya 50
you will find them with shorts,
utawapata na vinyansa
trying to pretend like teenager.
wakijaribu kujifanya kama watoto wadogo.
Amen.
Amen.
So that's why we do our weddings during the day.
Ndio maana tunafanya harusi zetu wakati wa mchana,
And we tell you to look closely whether she is the one.
na tunakuambia uangalie kwa ukaribu sana kama ni yeye.
Cause number two of exchange.
Nambari ya pili kwa ubadilishaji.
Now the Bible says that One prostitute slept.
Biblia inasema kuwa kahaba mmoja alilala, na wakati alipolala kulikuwa na ubadilishaji.
And when she slept, there was an exchange. And therefore, we should be sober.
Na kwa sababu hiyo tunafaa kuwa na akili timamu.
We should be sober.
Tunafaa kuwa na akili timamu.
Praise the name of the living God.
Amen.
So that an exchange may not happen.
Ndio tusikuwe na ubadilishaji.
The Bible says, be sober, be alert.
Biblia inasema kuwa na akili timamu na kuwa ngangari.
Yeah. Thank you, thank you. You are coming up.
Amen.
Now the Bible says, be sober, be alert.
Biblia inasema kuwa na akili timamu na kuwa ngangari,
Because the devil,
kwa sababu Ibilisi
as a roaring lion,
kama simba anayenguruma
is looking for someone to devour.
anatafuta mtu wa kurarua.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
So church, we need to be sober.
Kanisa tunafaa kuwa ngangari, tunafaa kuwa na
We need to be alert. The Bible says, if the owner of the house,
Biblia inasema kwa mwenye nyumba,
if he could have known the hour the thief would come,
ungejua wakati mwizi anakuja,
he could have remained awake.
angekuwa hajalala, angekuwa amekesha.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Yes, that is the right word. So we need to be awake spiritually.
Tunafaa kuwa tumekesha, tunafaa kuwa tumekesha kiroho,
Tumekesha. So that the enemy will not cause an exchange in our lives.
ndio ibilisi asiweze kukuwa na ubadilishaji wa kiroho.
You know the enemy is a schemer.
Tunajua kuwa ibilisi ni mtu wa kuchorea.
Kuchorea. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
So we need to be alert.
Tunafaa kuwa makini.
Amen.
Amen.
There is another lady that we used to fellowship together.
Kuna mwanadada mmoja tulikuwa tunashiriki pamoja,
Tunashiriki. And she told us a story,
na alituambia hadithi moja,
her true story, which I have never forgotten.
hadithi yake.
That there was a program that was coming in the television.
Kulikuwa na kipindi kiliokuwa kinakuja katika televisheni na ilikuwa inaitwa Promise.
It was called Promise. And now this woman was married.
Na huyu mwanamke alikuwa ameolewa.
She used to invite another lady
Alikuwa anakaribisha mwanamke mwingine kwa nyumba yake
to her house because she did not have a television.
kwa sababu hakuwa na televisheni,
And they used to watch that program together.
na walikuwa wakitazama hicho kipindi pamoja.
After some years, she was taking even this lady to their bedroom and she could make her see everything in the house.
Baada ya miaka alikuwa anamchukua katika chumba cha kulala na anamuonyesha kila kitu.
After some years, there was an exchange.
Baada ya miaka mingi kulikuwa na ubadilishaji.
The husband took this young girl
Bwana wake alichukua huyu dada
and she was thrown out.
na ule mwingine akafukuzwa.
Even today, they have never reconciled.
Hadi siku ya leo hawajairudiana.
Now, if you are married,
Kama umeolewa,
please be wise.
kuwa na hekima.
Know those people that you need to bring near you.
Jua watu unaoleta karibu na wewe.
I don't know whether that one is making sense.
Tujui kama hiyo ina
I don't know whether that one is making sense. So you need to be alert.
so unafaa kuwa ngangari, unafaa
You need to be sound. Pambanuka.
kuwa umepambanua.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
So that before you connect with somebody,
Kabla ushikane na mtu mwingine,
please examine the spirit.
au mjue kwanza kiroho ni mtu aina.
Ni mtu wa aina gani? Don't connect with everybody.
Ushikane na kila mtu.
Don't call everybody your friend.
Usiite kila mtu rafiki yako.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
Ask him, how many friends do you have in Facebook?
Muulize uko na majirani wangapi, uko na marafiki wangapi Facebook.
You can find that one person has 1,000 friends in Facebook.
Unaweza pata mtu mmoja ako na marafiki 1,000 katika mtandao wa Facebook.
1,000 in Facebook. And everything about your life, you share it with them.
Na kila kitu kuhusu maisha yako unakuwa
When you are married, you post.
wakati umeolewa unapost.
When you give birth to a child, you post.
Wakati ushazaa mtoto unapost.
When you conceive, you post.
Wakati ushashika ujauzito una post.
When you start a business, you post.
Wakati umeanza biashara una post.
Let me warn you.
Acha tu, hii ni rani.
Let me warn you. Nikuonye.
Acha nikuonye.
Your battles will never end.
Vita zako haziwezi isha.
Don't post everything on social media.
Usikuwe ukiweka kila kitu katika mtandao.
Not everybody you call your friend is your friend.
Si kila mtu unayeita rafiki ni rafiki.
You need some discernment.
Unafaa ukuwe na
Kupambanua. You need to discern before you connect.
unafaa upambanue kabla ya kushikana na watu.
Amen.
Amen.
So be sober, be alert.
Ukuwe na akili timamu na ukuwe nganga.
Now, number 3.
Nambari ya 3.
1 Kings chapter 21, verse 2 to 3.
Ufalme wa Kwanza 21 mstari wa 2 na 3.
21, 2 to 3. The Bible speaks about,
Biblia inasema kuhusu,
it speaks about King Ahab.
inaongea kuhusu mfalme Ahab.
And the Bible speaks about this man called Naboth.
Inaongea kuhusu mwanaume mmoja anaitwa Naboth.
And the Bible says he had a vineyard,
Biblia inasema kuwa alikuwa na shamba la mizabibu,
which was near the palace of the king.
na hili shamba lilikuwa karibu na chumba cha mfalme.
And because it was near the palace,
Na kwa sababu ilikuwa karibu na mfalme,
King Ahab said to Naboth,
Mfalme Ahab alisema kwa Naboth,
"Give me thy vineyard,
nipe hilo shamba la mzabibu
that I may have it for a garden of vegetables."
niweze kuwa na hilo shamba kupanda mboga.
So he wanted to exchange
Alikuwa anataka kumbadilishia
the vineyard of Naboth
hilo shamba la mzabibu la Naboth,
and plant vegetables instead of vineyards.
apande mboga badala ya mzabibu.
Now, what was the cause of that exchange?
Kulikuwa ni sababu gani ya huo ubadilishaji?
The Bible says it was near the palace.
Biblia inasema kuwa ilikuwa karibu na nyumba ya mfalme.
Now, listen to me.
Sikiza kwa makini.
Please don't stay near the devil.
Usikae karibu na ibilisi.
Let me bring it to you again.
Acha tena ilete upya.
The problem of Naboth, it was that his vineyard was close to the palace of King Ahab.
Shida ya Naboth ilikuwa ni kuwa shamba lake la mzabibu lilikuwa karibu na nyumba ya mfalme.
The Bible says, "Draw near to me, and I will draw near to you,
Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia.
says the Lord."
Mungu anasema
So when you draw near to the devil,
wakati unapomkaribia Ibilisi
you will always attract his presence.
utavutia nini yake na uwepo wake.
And that was the problem of Lot.
Na hiyo ndio ilikuwa shida ya Lot.
Lot. Amen.
Amen.
He pitched his tent near Sodom.
Alichukua hema lake karibu na Sodoma, akaiweka mahali pale.
He planted it there. Her daughters learned the way of Sodom.
Watoto wake wa kike waliingia Sodoma.
They learned the way of Sodom.
Walifunzwa njia za Sodoma.
How his wife learned the way of Sodom
Bibi yake alijifunza njia za Sodoma
because he was near Sodom.
kwa sababu alikuwa karibu na Sodoma.
Now, where do you live?
Unaishi wapi?
Who are your neighbors?
Majirani wako ni nani?
There was a time we were living in Kihunguro,
Kuna wakati tulikuwa tunaishi Kihunguro,
a very good house,
katika nyumba mzuri,
but there it was close to a pub.
lakini ilikuwa karibu na baa.
When we located to that place,
Wakati tulihamia mahali pale,
there was no pub nearby.
hakukuwa na klabu mahali pale.
Later on, a pub was established there.
Baada ya muda waliweka klabu.
Then in the next floor of the, in the next flat that was near our house,
Jumba lililokuwa linafuata jumba tulikuwa tunaishi.
university students used to live there,
Wanafunzi wa shule wa chuo walikuwa wanaishi mahali pale,
and they used to praise. They play all kinds of music,
na walikuwa wanacheza aina zote za muziki.
and they used to remove all the clothes and move outside and do all kinds
Walikuwa wakitoa nguo na wanatoka nje na wanafanya kila kitu.
of dances there. Then one night,
Usiku moja
the music in the pub plus the music in those students' house
muziki iliyo inatoka kwa klabu na kutoka kwa hizo nyumba za au wanafunzi ilikuwa wenye sauti sana.
was so loud, we could not sleep well.
Hatukuwa tunalala vizuri.
By that time, Precious was around 4 years.
Kwa maana hiyo Preshi alikuwa around miaka 4 hapo.
So she woke up in the middle of the night,
Aliamuka katikati ya usiku, akakaa kwa kitanda na akaanza
sat on the bed, and she started dancing. When we saw that picture,
na wakati niliona hiyo picha, niliambia mwanamke wangu, mke wangu,
I told my wife, we must relocate.
lazima tuhame.
We must relocate from this place.
Lazima tuhame kutoka hapa mahali hapa.
This environment is not conducive for us.
Mahali papo hapakuwa
Pazuri kwetu.
pazuri kwetu.
I told her we must relocate and move to somewhere else.
Nilimwambia lazima tuhame na tuende kwingine.
So, brothers and sisters,
Wandugu na kaka.
the problem of Naboth, that his vineyard,
Shida ya Naboth, shamba lake la mizabibu ilikuwa karibu na chumba la mfalme.
it was close to the palace of Ahab. Who are your neighbors?
Majirani wako ni nani?
What kind of speech do they speak?
Mazungumzo yao ni magani?
Amen.
Amen.
Because when I was young,
Wakati alipokuwa hapa, acha aseme hivi before amalize, kabla amalize,
let me say this before I wake up. My mother she was not good financially.
mamake hakuwa na pesa vizuri.
So where we lived,
Pahali walipokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi chumba kimoja kwa plot moja,
it was in a single room, kimoja, in a plot, and that plot, the houses were very cheap
na kwa hiyo plot nyumba zilikuwa si za bei,
because those people who sell chang'aa used to live there and sell from there.
kwa sababu watu waliokuwa wanauza pombe walikuwa wanaishi mahali hapo.
You know chang'aa?
Mnajua pombe?
Praise the Lord. So when I was around class 4,
Bwana asifiwe. Alipokuwa hapo darasa la 4,
that is when I tasted chang'aa.
hiyo ndio wakati wake wa kwanza kuonja pombe,
Because we could see where these women that were selling chang'aa, where they were hiding it.
kwa sababu tulikuwa tunaona pale walipokuwa wakificha pombe,
And we could see men streaming in their houses to drink.
na tulikuwa tunaona wanaume wakienda katika nyumba zao kukunywa pombe,
And we said, this thing we must taste it and know what these men are coming for.
na tukasema lazima tuanze hii kitu na tujue hao wanaume hukuja kufanya nini.
What was our problem?
Shida yetu ilikuwa ni gani?
Environment.
Pahali tulipokuwa tunaishi, mazingira.
Environment. There is somebody here who God is speaking to you.
Kuna mtu hapa Mungu anakunenea, unafaa uhame.
You need to relocate. You need to relocate from where you are living right now.
Unafaa uhame mahali unapoishi sasa,
Because if you continue living there,
kwa sababu ukiendelea kuishi mahali pale,
sooner or later,
muda unapoendelea
your children will be spoiled.
watoto wako wataharibiwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you are molded by the environment that you live.
Kwa sababu unatengenezwa kwa mazingira unayoishi.
Now, when Ahab spoke to Naboth,
Wakati mfalme Ahabu aliongea na Naboth, Naboth alikataa.
Naboth refused. He said, I cannot exchange the inheritance of my fathers.
Asiwezi nikabadilisha urithi wa baba zangu.
And so even we as believers,
Hata sisi kama waumini
we must have the courage to say we are not going to exchange.
lazima tuwe na ujasiri wa kukataa ubadilishaji.
We must refuse any form of exchange.
Lazima tukatae kila aina ya ubadilishaji.
Anything that will make us less than what God has called us to be.
Kila kitu yenye inayotufanya tusikue venye Mungu ametupangia.
We must refuse every kind of exchange.
Lazima tukatae ubadilishaji wowote.
There are children that are very good in education.
Kuna watoto wako wazuri katika area ya masomo,
They are good in primary school.
wako
When they go to high school, they are also good.
wazuri katika even high school, wakienda chuo kikuu.
They go to university. After they go there, after graduating,
Baada ya kwenda chuo kikuu, wakisha na
baada ya
yes, baada ya kuhitimu,
kuhitimu, you find them driving cars around.
unawapata wakiendesha magari mkokoteni.
Mkokoteni.
Hiyo maisha
it tells you something is not right somewhere.
ninakwambia kuna jambo lisilo lizuri mahali fulani.
You cannot be that educated
Huwezi kuwa umesoma hivyo sana
and then you do cash your jobs.
na alafu ufanye kazi.
When you look at that picture
Ukiangalia katika hiyo taswira na macho ya kindani,
with a spiritual eye, you will realize there was an exchange somewhere.
utagundua kuwa kulikuwa na ubadilishaji mahali.
Something happened in the spirit realm.
Kuna kitu ilifanyika katika
And the destiny of this man was changed.
na hatima ya huyu mtu ikabadilishwa.
But today, by the word of God
Lakini siku ya leo kwa neno la Mungu lilo tumepokea siku ya leo,
that we have received today, we cancel every kind of exchange
tunakataa kila ubadilishaji
and we declare we are going to live our life to the fullness.
na tunasema tutaishi maisha yetu kamilifu.
Jesus said the thief comes to steal,
Yesu Kristo alisema kuwa mwizi anakuja kuiba,
to kill and to destroy.
kumaliza na kuua na kumaliza.
Na kuua. But I came
Lakini nimekuja uweze kuwa na uzima
that you may have life, and life in abundance.
na uzima kwa utele.
Now, when the Bible speaks about life and life in abundance,
Wakati Biblia inasema uzima na uzima kwa utele,
the first kind of life is eternal life, salvation.
uzima wa kwanza ni uzima wa kuishi milele,
The second kind of life,
na uzima wa pili
life in abundance,
uzima kwa utele inamaanisha
it means excelling in every area of our lives.
ni kuhujumu katika area zote za maisha yetu.
So we must excel in our physical health.
Kwa maana hiyo lazima tuhujumu katika area zote za maisha yetu.
Lazima tufanikiwe. We must excel in our health.
Lazima tufanikiwe katika maisha yetu.
We must have life in abundance in our health.
Lazima tukue na uzima wa afya kwa utele katika maisha yetu.
We must have life in abundance in our finances.
Lazima tukue na uzima kwa utele katika
I refuse to be poor.
tunakataa kuwa maskini.
I refuse to struggle economically. I refuse to lack.
Tunakataa kukosa.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
As a believer, you must refuse.
Kama uliokoka lazima ukatae.
Because if we are lacking,
Kwa sababu kama unakosa,
there is an exchange in our lives.
kuna ubadilishaji katika kiroho.
It tells you something is not right somewhere.
Inakuambia kuwa kuna kitu ambacho si cha kweli katika maisha yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Because we are in Christ, we are going to excel.
Kwa sababu tuko ndani ya Yesu,
We are going to excel.
lazima tufanikiwe.
We are going to excel.
Lazima tufanikiwe.
Look at your neighbor, tell him, I'm going to excel.
Angalia jirani yako mwambie lazima tufanikiwe.
Tell your neighbor, I'm going to prosper.
Lazima nifanikiwe.
Tell your neighbor, I am going to prosper.
Ambia jirani yako lazima nifanikiwe.
I'm going to excel.
Lazima nifanikiwe.
Because he came life and life in abundance.
Kwa sababu alikuja ndio niweze kuwa na uzima. Na uzima kwa utele.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
There will be life in my health.
Kutakuwa na uzima katika afya yangu.
Yes, I declare life in your health.
Nasema lazima kuwe na afya katika uzima wako.
Let there be life in your health.
Lazima kuwe na uzima katika afya yako.
Sickness is not your portion.
Magonjwa si nafsi yako.
The Bible says, by his stripes we are healed.
Biblia inasema kwa mapigo yake tumeponywa.
There was an exchange when he was whipped.
Kulikuwa na ubadilishaji wakati alipigwa kwa mapigo.
When he was whipped, some sickness were taken away.
Wakati alipigwa magonjwa yalitoka.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Isaiah chapter 53.
Isaya kifungu cha 51.
The Bible says, by his stripes we were healed.
Biblia inasema kwa mapigo yake tuliponywa.
So when he was striped, I received my healing.
Wakati alikuwa anapigwa nilipokea uponyaji.
There is no two way about it.
Hakuna kitu yoyote ninazoongea, haiwezi kuwa kivingine.
It cannot be otherwise. By his stripes I was healed.
Kwa mapigo yake niliponywa.
And I declare to every single individual who is sick in this meeting, by the stripes of Jesus you are healed.
Na nasema kwa yeyote aliyekuwa na ugonjwa yeyote siku ya leo, kwa mapigo yake tumeponywa.
I abolish sickness today. I abolish sickness today.
Yes, tunakataa magonjwa yote.
Because by his stripes we were healed.
Kwa mapigo yake tumeponywa.
The Bible says he was wounded for our transgression.
Biblia Alipigwa kwa sababu ya makosa yetu.
Makosa yetu. He was bruised for our iniquities.
Alipigwa kwa sababu ya dhambi zetu.
Dhambi zetu. And the Bible says, with his stripes we are healed.
Na Biblia inasema kwa mapigo yake tumeponywa.
Look at the Bible.
Atuangalie katika Biblia.
With his stripes, the Bible says we are healed.
Kwa mapigo yake Biblia inasema tumeponywa.
Already we are healed.
Tumeshaponywa.
I refuse to be sick.
Tunakataa kuwa na magonjwa.
We refuse to be sick today.
Tunakataa kuwa wagonjwa.
By his stripes we were healed.
Kwa mapigo yake tumeponywa.
Jesus came for a divine exchange.
Yesu Kristo alikuja kubadilisha.
He came. He came so that by his stripes
Alikuja kwa sababu ya kwa mapigo yake tuweze kuponywa.
we may be healed. He died so that we may live.
Alikufa ili jinsi tuweze kuishi.
He was cast
Alilaaniwa ndio tuweze kubarikiwa.
so that we may be blessed. Divine exchange.
Ubadilishaji.
I refuse to be cast.
Tunakataa kulaaniwa.
The Bible says he was cast.
Biblia inasema alilaaniwa.
He was cast.
Alilaaniwa.
In the book of Galatians, the Bible says he became a curse.
Kwa kitabu cha Wagalatia Biblia inasema yeye aliweza kufanyika laana.
He became a curse because it is written, cursed is the man who is hanged on a tree.
Alifanyika laana kwa sababu imeandikwa laana kwa yule aliyesulubiwa msalabani.
Sulubiwa. So when he was crucified,
Wakati aliposulubiwa
he went there with all our curses.
alienda na laana zote,
Call them generational curse.
ziite zote laana za ukoo
He took them with him on the cross.
alizichukua zote katika msalaba.
When he went to the cross, he became a curse.
Alipoenda msalabani alifanyika laana.
So that today I may not suffer the curses of my family.
Ndipo siku ya leo
Fuata laana za familia.
nisiweze kufuata laana za familia.
So from today I declare
Siku ya leo nasema na nena kwa neno la Mungu,
by the word of God, any curse that was pursuing you
laana yoyote iliyokuwa inakufuata kutoka kwa familia yako
from your family roots, it has no authority over your life. Haina mamlaka.
haina mamlaka yote kwa maisha yako,
Because he became a curse, so that you may be blessed.
kwa sababu yeye alifanyika laana. Sisi tuweze kubarikiwa.
I declare that we are blessed.
Tunadikia tumebarikiwa.
The Bible also records in the book of First Corinthians, the Bible says, blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ,
Biblia imenakili kwa kitabu cha Wakorintho ya kwanza, mbarikiwa awe ni Mungu Yesu Kristo
who has blessed us.
mwenye alikuwa ametubariki.
1 Corinthians 1:3.
Wakorintho 2:3, 1:3.
1:3. The Bible says, blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ,
Biblia inasema mbarikiwa ni Baba wa Yesu Kristo
who has blessed us with all spiritual blessings.
ambaye ametubariki na baraka zote za kiroho.
So we are blessed.
Tumebarikiwa.
While we were cursed,
Wakati tulikuwa kwa laana, wakati Yesu Kristo alikuja alibadilisha hiyo laana na baraka.
when Jesus came, he exchanged that curse with a blessing. So that from today,
Ndio kuanzia leo
we are blessed of the Lord.
tumebarikiwa kwa Mungu.
We are blessed of the Lord.
Tumebarikiwa kwa Mungu.
The sicknesses in my family,
Magonjwa yote kwa familia
they will not pursue me any longer.
haziwezi nifuata siku zozote, kwa sababu alifanyika laana niweze kuwa ubarikiwa.
Because he was cursed, that I may become a blessing. I declare today, by the word of God, every curse that was following your life, today the
Nasema siku ya leo kwa neno la Mungu, kila laana iliyokuwa inakufuata
Became poor so that you may become rich.
Alikuwa maskini tuweze kuwa matajiri.
From today, I know who I am.
Kutoka siku ya leo najua mimi ni nani.
I have moved from the company of poor people.
Nimetoka katika kampani ya watu walio maskini.
I have moved.
Mimi ni matajiri sana.
I declare I have moved.
Nasema
Nishahama.
nishahama kutoka kampuni ya watu walio maskini.
From the company of the poor people. He became poor that I may become rich.
Alifanyika maskini kuweza kufanyika tajiri.
So from today I declare, I am not poor, I am rich.
Kutoka siku ya leo na nena, mimi si maskini, mimi ni tajiri.
There was a divine exchange.
Kulikuwa na ubadilishaji na tunawaletea Injili ya ufalme.
I bring to you the gospel of the kingdom that he became poor.
Au mwenye alifanyika kuwa maskini, alifanyika maskini uweze kufanyika tajiri.
And he became poor that he may become rich. He was wounded so that he may be healed.
Alifanya kupigwa uweze kuponywa.
By his stripes we were healed.
Kwa mapigo yake tuliponywa.
There was an exchange.
Kulikuwa na ubadilishaji.
When he received the stripes on the cross,
Wakati alipigwa mcheredi ya msalaba tuliponywa.
we were healed. It is finished.
Ilimalizika.
It is finished, brothers and sisters.
Imeshamalizika.
Don't allow the enemy to deceive you.
Usiweze kuruhusu shetani aweze kukudanganya.
That the sickness in your body,
Hata kama kuna magonjwa katika mwili wako,
it is coming from your family.
hata kama inatoka kwa familia yako,
It is a lie from the devil.
hiyo ni uongo kutoka kwa Ibilisi.
Because Jesus paid for it on the cross.
Kwa sababu Yesu Kristo